Yeah.
Na upande wa Simba Sports Club ambaye anaenda kukutana na
CS Sfaxien.
CS Sfaxien.
Anaitwa CS Sfaxien.
Kuaibika.
Kwanza kabla hujajibu hilo swali bwana, matokeo yale uliyopata ulikuwepo kule Constantine yamevuruga CV yako, maana ilikuwa kusafiri na timu watu wanachekelea.
Nafikiri timu inaweza kunitetea ugenini kwa sasa ni timu ya taifa.
Taifa Stars peke yake.
Vilabu vimeshindwa kuitetea CV yangu. Nimeenda Algeria mechi zote mbili nimefungwa, kwa hiyo yeah, CV imechafuka.
Umechafuka.
Yeah.
Tuambie unaonaje Simba dhidi ya Sfaxien ambao ni vibonde wa kundi, tunaweza tukaita hivyo?
Vibonde wa kundi, lakini wakati makundi yanapangwa nafikiri Sfaxien walikuwa ni top team, sababu kwenye kundi hii ndio timu imefika fainali mara 4 ya CAF Confederation Cup. Fainali mara 4 na wamechukua kombe mara 3. Tumeelewa? Kwenye kundi lao lile hakuna timu ambayo ina CV kama ya Sfaxien. Kwa hiyo ilikuwa ni top team. Lakini matokeo ya mechi za hizi mbili nafikiri yameweka kwenye wakati mgumu. So kwao hii it is a must win game kwa Sfaxien. It is a must win game. Yes, kama washindi mechi nafikiri shughuli yao itakuwa imeishia hapo.
Kisha
Yeah. Na Simba of course wana deni kwa mashabiki. Wachezaji wana deni sababu nilikuwa kule Constantine Algeria, baada ya mechi nilikuwa naona disappointment kwenye macho ya wachezaji pamoja na kocha. Ni mechi ambayo walikuwa wanahisi kama hawashindi basi angalau sare, si ndio?
wanaweza kushinda.
Yes, na kwa sababu the performance ilikuwa pale. Lakini ambacho napaswa kuwaambia wachezaji wa Simba ni kwamba mechi ya mpira wa miguu ni dakika 90. Hakuna mechi ya mpira wa miguu ya dakika 45. Kwa sababu Simba walicheza dakika 45 vizuri sana, kama ambavyo walicheza dakika 45 kwenye mechi ya Bravo, si ndio?
Nzuri sana.
Kama mnakumbuka, wacheza 45, yes, 45 minutes baada hapo.
Sahihi. Kakosa mpaka penalti pia.
So wanapaswa kufahamu kwamba mpira ni dakika 90, wanapaswa kuwa bora kwenye 90 minutes. So kwenye mechi hii nategemea wachezaji wa Simba watawapa mashabiki performance na matokeo.
Sasa
Mashabiki wa Simba wana hiyo haki. Yaani timu kubwa ina haki ya kushinda na kuwaburudisha mashabiki. Huo ni wajibu wa timu kubwa zote duniani. So hizi mechi mbili Simba mashabiki wa Simba hawajapata hiyo kitu. So I believe mechi hii wanapaswa kufanya hivyo na wanapaswa kushinda mechi zao zote za nyumbani, kupata 100% ya matokeo, kwa maana kushinda mechi tatu. Then nafikiri wataangalia kama away wanaweza kupata sare au kama wakishinda mechi nyingine itakuwa ni bonus, lakini ni mechi ambayo Simba wanapaswa kushinda convincingly. Yeah.
MZEE wa Jambia, kwa jicho la kiufundi nadhani Simba hii kipi kimebadilika?
Yeah.
Kwa sababu mwanzoni, kwa maana msimu wa mwisho uliopita baada ya kuisha yale matokeo aliyopata, lakini namna alivyokuwa anafanya usajili wake ni kama ni timu ambayo ilikuwa haipewi nafasi kubwa ya kuonyesha hiki ambacho sasa hivi anakionyesha, performance nzuri na matokeo walau yanapatikana. Nini kote, yani performance nzima ya Simba kuanzia kwenye ligi, mashindano yote, nini kimebadilika kwa haraka?
Wapi sasa? Kwenye ligi, kwenye wapi?
Nani tunaweza tukasema ni master plan wa Simba hii ambayo imebadilika kwa wakati ambao tunasema inajengeka, lakini inaonekana ni timu shindani?
Of course Fadlu anapaswa kupewa credit. Yes, ni mwalimu mzuri. Ingawa ukiangalia resources alizonazo bado ana wachezaji wengi wachanga, lakini umeweza kuona namna ambavyo ameweza kuunganisha timu kwa muda mfupi. So nafikiri credit kubwa sana iende kwa Fadlu.
Fadlu Davids,
Lakini pia of course management na wenyewe wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanawaprovidea wachezaji mazingira mazuri, kocha anapewa mazingira mazuri ili kuhakikisha kwamba ana perform. Umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu zote. Wanasema timu ikiwa na kitu kizuri, inaonyesha kitu kizuri, maanake management, benchi la ufundi na wachezaji wote hawa wanapaswa kupewa, yes, wanapaswa kupewa pongezi.
wote wanafanya vizuri, wako compact. Sasa
Yes, kwa hiyo yeah, hayo maeneo matatu.
huyu kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye numbers, mchezaji ambaye namba zake zinambeba, lakini kwenye performance wise kila mtu anakuwa na maoni tofauti. Ukiangalia kwenye mechi iliyopita wamefungwa magoli 2-1, lakini kukija kwenye namba yeye ndo ametoa assist.
Performance watu wanalalamika anacheza vibaya na nini na nini. Tumtafsiri vipi Charles Ahoua?
Mashabiki wa Simba hawalizishwi na kiwango chake. Yeah. Mashabiki wa Simba hawalizishwi na kiwango chake. Na Jean Charles ni ushahidi kwamba kwenye mpira wa miguu takwimu ni muhimu, lakini takwimu hazisemi kila kitu kuhusiana na mechi au kuhusiana na mchezo.
Sahihi.
Ingawaje ni muhimu. Yaani assist, goals ni takwimu muhimu sana kwenye mpira wa miguu.
Sahihi.
Lakini kuna nyakati unapaswa kuziangalia namba, alafu ukishamaliza usiishie hapo. Unaenda mbele kidogo ya hizo namba, yaani unachakata hizo namba. Si ndio? Yes, unaangalia Jean Charles, yes. Ana assist 5 kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Hizo assist 5, assist 3 zote kapata dhidi ya Fountain. Si mechi 11. Yes, assist 3 kazipata zote kwenye mechi ya Fountain.
Kwenye mechi moja manake.
Yes.
Sawa sawa.
Ile mechi alikuwa na assist 3 afu kafunga goli.
Goli.
Umeelewa? Hapo sasa, hapo unaenda mbele ya namba. Yaani huishi tu kusema yes, huishi tu kusema tu na namba, unaenda mbele kidogo ya namba.
Unazichambua namba sasa.
Si ndio? Yes, ukitoka hapo unasema okay, ana goli 5. Hizo goli 5, goli ngapi za penalties? Kwa hiyo numbers ni muhimu, lakini namba hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezaji au kuhusiana na mchezo.
Kila kitu. Sawa sawa.
Yes, unakuta Jean Charles kuna vitu vingine tunasema basic, si ndio? Vitu vya kawaida vya nafasi yake anapaswa kuvifanya vizuri ambavyo havifanyi kwa usahihi. Anapoteza mipira mingi sana tena kirahisi, si ndio? Hatoi pasi kwa uharaka na kwa wakati. Washambuliaji wake wanamtegemea yeye atoe pasi kwa uharaka na kwa wakati. Mshambuliaji kama anakimbia kwenye nafasi, mara ya kwanza humpi pasi, mara ya pili humpi pasi, ujue mara ya tatu haendi, si ndio?
Sahihi.
So nakuta mashambulizi mengi ya Simba yanaharibika.
Sawa sawa.
Na ndio maana ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanahitaji namba 10 mwingine.
Lakini
Na hata Fadlu mwenyewe ukiangalia kwa mfano kwenye mechi ya Constantine alimpanga Jean Charles pembeni badala ya eneo ambalo tumezoea nyuma ya mshambuliaji.
namba 10 sahihi.
Pale nyuma alimpanga Ngoma. Umeelewa? Kwa hiyo labda ni kitu ambacho pia Jean Charles anapaswa kiklik kwenye kichwa chake. Inawezekana mwalimu kuna kitu amekiona, anaanza kumtoa taratibu kwenye timu.
Kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo ni wake up call.
Sawa sawa.
Amepewa majukumu makubwa kwenye timu kubwa, so nafikiri anapaswa kubadilika.
Bila shaka Elie Mpanzu ana nafasi sasa, akisajiliwa anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Nafikiri atacheza mechi ya Ken Gold, mechi ya kwanza, mechi ya Ken Gold atacheza.
Yeah, tarehe 18 atacheza.
Nafikiri mpaka Januari atacheza mechi za, so ngoja tuone, kwa sababu
Sasa mechi na kuna Ken Gold, kuna Kagera Sugar, Tabora United
ngoja tuone atakavyoingia kwenye timu. Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kucheza kikosi cha kwanza cha Simba kwa ubora alioonyesha huko alikotoka, si ndio?
alipotoka. Sasa
Ubora anapaswa kuonyesha Simba ndo awe na haki ya kusema anastahili nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini ni mchezaji mzuri, so ngoja tuone itakavyokuwa.
kikosi cha Simba. Tushukuru sana Jabir.
Shukrani.
Bwana, shukuru.